Washtakiwa 11 wamekutwa na hatia ya mauaji kati ya watuhumiwa 16 ambao kesi zao zilikuwa zikisikilizwa mbele ya Jaji Abubakar Mrisha. Hukumu iliyotolewa katika Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga iliyoketi Mpanda mkoani Katavi. Miongoni mwa kesi sita katika Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga kwa nyakati tofauti tofauti imewakuta na hatia watuhumiwa 11 kati ya 16 walioshtakiwa kwa makosa ya mauaji, huku watano wakiachiliwa huru kutokana na kesi dhidi yao kutothibitisha pasipo kuacha shaka yoyote. Miongoni mwa washtakiwa ambao hukumu yao imetolewa ya kunyongwa hadi kufa ni kesi namba 31 ya mwaka 2020 ya Masanja Kitali, ambapo upande wa jamhuri ikiwakilishwa na wakili wa serikali Lugano Mwasubila. Wakili Mwasubila amedai kuwa mnamo Aprili 22 mwaka 2018 katika kijiji cha Ilunde wilaya ya Mlele, mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa la kumuua mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni. Inadaiwa kuwa mahakamani hapo mshtakiwa Masanja Kitali ugomvi na baba wa mtoto huyo akimtuhumu anatoka kimapenzi na mkewe wa hao watoto bila mafanikio, ndiyo akaamua kufanya kitendo hicho kwa mtoto wake. Hata hivyo imedaiwa kuwa ya kutekeleza mauaji hayo Masanja Kitali alijaribu kutaka kujiua kwa kujinyonga kwa kutumia shati lake la kitenge bila mafanikio, ndipo akaamua kwenda kituo cha polisi kukiri kosa lake. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Jackson Gerard, Clever Media.
Audio Jungle.